Haya, ili gari kwa nini ulitengeneza, nini na maana gani?
Hii gari maana yake nimetengeneza fuel. Hii fuel imekuwa ni kama gari la kutengeneza, ni gari, magari ya kawaida, lakini ni gari yani la mabox. Lakini nimeliunda kwa muundo mwingine, paka rangi, kuna kupaka rangi, kuna kutengeneza. So baya Tanzania sisi hatujafanikiwa kusapotiwa. Sababu kusapotiwa sijajua kwamba nasapoti kivipi. Sababu namtafuta kama sasa hivi namtafuta yule wa Azam lakini sijamuona.
Nani?
Ndio hivyo kama mmoja hivi sijajua kwamba yuko wapi. Nilikuwa namtafuta lakini simuoni. Ndio hapo sasa samaniwa, lakini ndio hapo kusamaniwa bado. Na kuomba subiri kwanza, tulia basi.
Kwa hiyo
Kama mimi hapa nilikuwa na kipaji fulani.
Umetengeneza gari wakati wa kuliona gari jipya au?
Hili ni muundo wa Higer, basi la Higer. La muundo fulani, hili lina miundo mingi. Kuna muundo wa Higer. Kwa kuna vitu vingi yani kama hapa, hata nikuonyesha rangi, kuna buti kama hapa na upande huu hapo.
Kuna buti humu?
Ndio.
Eh.
Funguka hivi. Tena buti liko upande wa pili.
Eh bwana. Eh.
Fungua hivi. Kuna vitu vingi.
Eh.
Kuna rangi, kuna nini. Hadi kifaa vile, kila kifaa kipo.
Du. Kwa hiyo buti.
Ndio.
Ah.
Kwa kuna vitu vingi, kuna mabuti. Hadi rangi nikikuonyeshea ziko ndani ya basi.
Kwa basi neno moja la mwisho kwa mabosi wa Singida, unawaambia nini kwa hiki ambacho umekifanya?
Ninachoomba wanishauri, yani wanipeleke katika upande yani wa utengenezaji wa magari. Na mimi nilikuwa napenda sana kuwa engineer, na mimi napenda niwe hata China. Kama hivi kuna hii hapa rangi, kuna muundo huu hapa rangi, kuna hizi hapa nimepaka. Kwa kuna vitu vingi, kuna marangi nini. Umeona kuna hii hapa.
Ndio hizo umetumia kupaka.
Ndio. Nimetumia gharama lakini sasa sijasapotiwa bado. Sijasapotiwa rangi, hata vitu vingi. Ni wengi tu, sio mimi tu. Tuko wengi lakini niko mimi mwenyewe. Vitu vingi nimetengeneza mimi mwenyewe.
Ah, okay, unawaambia nini cha mwisho? Unawaambia nini watazamaji wa Manara TV? Manara TV. Nini?
Manara TV mimi nilikuwa naomba wanisupport mimi. Kwa hiyo tu support kama wengi. Umeona? Kwa kama watu wengi tu nisupport mimi, niwe katika upande wa nani, katika upande wa utengenezaji. Na mimi nilikuwa napenda hata niwe China, niwe nimeshaenda nishatengenezewa magari. Na mimi nilikuwa napenda niwe mtengenezaji sana wa magari kwa sababu ndio kipaji changu. Siwezi kuacha kipaji, hauwezi kuacha kipaji kama mimi hapa. Lakini ubaya nakaa na mzee wangu. Mzee wangu hajaniunga. Mzee wangu nakaa naye, nakaa na babu. Lakini babu sasa hivyo kumsubiria, lakini ndio hivyo sasa anakwambia kwamba hivi na hivi. Mzee wangu ndio hivyo, lakini sasa kuniunga hawezi. Anaona kwamba yani shida, anaona kama anasumbua. Ndio hapo sasa.
Ah, basi nafikiri wameipata hii, tutaiweka hii kwenye page.
Kwa jina naitwa Wilson Sylvester Simeon. Ndio jina langu katika natumia jina la mzazi fulani ambao ni babu yangu, baba yangu tuseme kwamba ni babu.
Ah, sawa sawa.
Ndio.